Jina la Yesu Kristo ninawasalimu, karibu karibu, ninawasalimu Judith Bahati na kusalimu, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Yesu ni jibu, Yesu ni jibu. Karibu mtumishi wa Mungu Zabibu Omari, karibu. Ishara, karibu, karibu katika ibada ya siku ya leo. Karibu, ninawasalimu nyinyi yote kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninawapenda sana. Karibu katika ibada yetu ya siku ya leo. Ya siku ya leo ninakuya na neno ya kusema nini enye itatuingiza mbinguni. Tutaingia nini itatufanya tumuone Mungu? Nini itatufanya tuingie mbingu? Nini itatufanya tuingie? Ndishimie, Mungu akubariki sana. Karibu dada. Shalome dada, shalome Ndishimie. Ubarikiwe sana mama. Unaendelea aye mtoto wetu, unaendelea aye dada. Ya siku mingi sana siongee na weye. Mungu akubariki. Karibu, muite watu wengine, karibu. Leo tunataka kujua nini itatuingiza mbinguni. Nini itatuingiza mbinguni? Kuacha makeup ndio itatuingiza mbinguni? Kuvala kitambala ndio itatuingiza mbinguni? Haleluya. Oh, haleluya. Kuacha mèches ndio itatuingiza mbinguni? Aseme watu kupakala maproduit itatuingiza mbinguni? Kuvala pantalon ndio itatuma tutaingia mbinguni kweli? Eh? Juu tunavala tu pantalon njo hatutaingia? Juu tunavala tu viato vya yulu njo hatutaingia kweli? Hiyo ni kweli kabisa? Leo tutaenda kujua kama nini enye tatuma Mkristo hatamuona Mungu, nini itatuma batumishi ya Mungu batatumika bure, nini itatufanya sie tuko tunalalamika tukose mbingu. Tutamshukuru Mungu. Mbele ya kuanza, munisaidie kuita batu. Karibu, karibu. Ni neno ya lazima yenye iko hapa siku ya leo, kwa maana hii neno unapasha uisikilize na mwingine aisikilize, kwa maana itakuwa ya lazima kwako uikale na unajua nini itanifanya niingie, kwa maana tunakuwa saa ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema asante. Uko Mungu na utabakia Mungu. Baba, tumelala na tukaamuka Baba, ni kwa neema yako, sio kwa uzuri wetu, bali Baba, kwa neema yako ndio maana tunaonekana siku ya leo, na ndio maana Baba tunakuwa tena mahali hapa, kwa maana tumelamuka, tuko wazima Papa, hatutakosa hata neno moja tutasema juu yako, na neno yenye tunasema Baba, tunasema usifiwe, tunalisifu jina lako, tunasema asante Baba kwa kila wote ule aliamuka siku ya leo, kwa kila wote ule iko na pumuzi siku ya leo Baba, tunasema asante. Ndio maana Baba tunakusanyika tena mahali hapa, tunakuja mbele zako Bwana, tunahitaji neno kutoka kwako, tunahitaji chakula ya roho kutoka kwako. Basi Baba, utulishe mimi na mama huyu, utulishe mimi na dada huyu, utulishe mimi na kaka huyu. Baba, utulishe, tunahitaji kutoka kwako Bwana. Baba, ukuwe pamoja nasi Baba, utuonekanie katika mkutano huu Papa, unitie nguvu mie Papa, unitie nguvu Papa, kinywa changu kiwe kepesi kusema maneno yako, yasiwe maneno mabaya, yasiwe maneno ya kuhukumu mtu wowote, yasiwe maneno ya kubomola mioyo ya watoto wako, bali yawe maneno ya kujenga. Basi Baba, achilia maneno yako mengi ndani ya kinywa changu Bwana, uniwezeshe, unitie nguvu. Ninalika Roho wa Mungu, ninalika Roho Mtakatifu aweze kuniwezesha na kunitia nguvu, awe pamoja nami. Basi Baba, ninakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nasi. Video hii Papa, tunaifunika kwa damu yako Bwana uliomwanga Golgotha. Damu yako ifunike wamama na wababa wote, inifunike na mimi hapa Papa. Tuanze na wewe na tumalize na wewe, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, tunakuomba, tunasema amene. Baba, niwezeshe, niwezeshe Mfalme. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya. Lizete Nyande, Mungu akubariki. Karibu, karibu, karibu. Ninawasalimu nyinyi yote muko pale, mugabule neno la Mungu. Tuko na neno nzuri sana ya lazima, mutege masikio musikie nini itatuma wamama wa, nini itafanya watumishi wa Mungu, nini itafanya Bakristo bamukose Mungu, nini itafanya siye tuko tunalalamika busiku na mchana, tunalalamika, tunalalamika, batu muache zambi, batu mutubu. Nini itanifanya mie mama Liniona nisingie mbingu? Na niko nalalamika hapa kila siku, kila siku ninalalamika, ba mama muache hivi, ba papa muache hivi, batoto yetu muache hivi, kila siku. Sasa mie mwenye niko nalalamika kila siku, nini itanifanya nikose mbingu?
Nini itanifanya mie mama nikose mbingu? Nini itanifanya weye mama ukose mbingu? Nini itafanya mtumishi wa Mungu akose mbingu? Nini itamfanya mwimbaji akose mbingu? Nini itafanya bakristu bote bakose mbingu na tuliitumikia? Ni kutukana batu, wala ni kuvala mubaya, wala ni kufanya bumalaya, wala ni kukua mulozi njo maana hatutamuona Mungu? Kukua mulozi njo maana hatutamuona Mungu, wala kufanya mambo yote hatutamuona Mungu? Mambo mabaya yote tunalalamika, tunalalamika, muache hivi, muache hivi. Eske bile bitu venye tuko tunaonesha batu, bile venye tuko tunasema ni bibaya kweli kabisa, bile bitu bitaweza fanya mtu akose ufalme wa milele, bitaweza fanya mtu anakosa kumuona Mungu uso kwa uso. Tutaenda kuyua nini leo enye tatufanya siye tunatumika, tunatumika, tunamtumikia Mungu, tunajitoa katika maombi, kufunga, maombi ya kufunga na kuomba, tunatoa zaka zetu, tunasaidia mayatima na wajane, tunafanya mazuri kwa batu, tunasamehe wenye walitukosea, tunafanya mambo yote, tunajitoa katika kazi ya Mungu, roho zetu na mwili yetu, akili zetu, maisha yetu ya mwili na roho yote, tunajitesa, tunajiima kula, tunajiima vitu vizuri, tunajiima vitu vyote, tunaachana na dunia, tunajitenga na dunia, tunakubali mateso, tunakubali matusi, tunatukaniwa, kila mtu wowote anakutukana gisi anataka. Sasa bile bitu benye tunasema pale njo bitatuma tunamkosa Mungu. Kuko bitu benye bitatutuma tunakosa Mungu hata kama tunamtumikia Mungu. Kuko kitu kenye nataka leo mtoto wa Mungu ujue leo hii, kuko kitu kimoya tu njo kinanileta hapa. Niko na shabaha ya kitu kimoya tu, na mi napenda leo utoke unajua kile kitu kenye kitatutuma tulitumika miaka 50. Niko na Bukristu miaka 30, niko na Bukristu miaka 10, niko nafanya kazi ya Mungu miaka 50, niko nafanya kazi ya Mungu, nilishamuimbia Mungu sana, nilishahubiri sana, nilishafundisha sana, nilishagabula sana, nilishajitoa maisha yangu mbele ya Mungu, nilishajitoa sana miaka na miaka, lakini mie nakosa mbingu na nilifanya yale yote, na nilifanya yale yote. Nataka leo utajua nini itatufanya tunamkosa Mungu na tulimtumikia Mungu kwa kweli na haki. Mungu hana muzaha. Mungu hana muzaha. Na mimi nilipenda leo hii neno utoke pale unaijua ni neno gani, itakusaidia kokote kwenye utakuwa naikumbuka, unasema hata kama namtumikia Mungu nisikie kosa mbingu juu ya hii neno, juu ya kitu fulani. Utakuwa uko mumafiga, utakuwa unakumbuka. Utakuwa uko kukazi, utakuwa unakumbuka hii neno. Hii neno utakuwa unaikumbuka. Na ndio maana nilikuwa napenda mugabule neno la Mungu, banduku, please muite batu. Hata na mimi nilikuwa siyaita batu, muache niite batu, juu na mimi siyaita batu, na mwe mnisaidie kuita batu. Kwa maana hii neno yenyewe iko hapa siku ya leo haiko neno ya kawaida, ni neno nzuri sana, itakusaidia ukwe kukazi, ukwe munyumba, ukwe kwa muganga, kokote kule kwenye utakuwa na pale kwenye uko, kokote kule kwenye utajikuta uko, hii neno itakusaidia. Na ndio maana nilikuwa nasema mugabule, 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 muite batu, mupartage batu, muite barafiki yenu, bakuye basikie hii neno, itabasaidia. Itabasaidia mweye na itanisaidia na mie. Kwa maana mie nilishakuwa nayo, nilishaanza kuitembelea. Sasa na mimi nataka hii neno na wewe uanze kuitembelea. Juu mie nilishakuwa nayo na nilishakuwa makini. Na kama nilishakuwa nayo, napenda sasa na wewe ukuwe nayo. Napenda na wewe ukuwe nayo. Juu wanasemaka mama anapatiaka batoto yake chakula enye iko nayo. Hautaenda kupatia watoto chakula enye wewe hauna, wala chakula ya jirani yako. No, ile chakula enye ulipiga mule munyumba yako ndio utapatia watoto yako. Hauwezi kamata chakula ya jirani ukagabulia watoto yako, jamais. Mie nataka kuwapatia kenye niko nacho. Kenye niko nacho ndio kindabapatia. Ya. Na kile kenye niko nacho kenye mimi nataka bapatia watoto yangu, munakikamata, munakiétudier, munakikamata, munatafakari juu ya ile neno, ile chakula yenye mimi nataka kuwapatia. Munajiuliza, munamuomba Mungu, Mungu, hii neno yenye tunaambiliwa leo ni neno ya kweli au anasema tu juu kupenda kusema? Munapiga magoti, munauliza juu ya ile neno. Kwa maana hata na mimi niliomba juu ya ile neno. Na ndio maana na mimi naweza penda, hapana kubisha kwa hii neno nitakwambia siku ya leo, hapana kuwa kusema kwa bahati. Mbingu haitakuwa kwa bahati. Haleluya. Hakuna mwenye ataingia mbingu kwa bahati. Rebeka Baruani, jambo dada, jambo. Jambo, jambo, jambo. Uliniandikiaka message ku Messenger, nikakuandikia, hukunijibiaka. Hey, Rebeka.
Ya, nitakutumia nimero yangu ya WhatsApp pale ku Messenger, utaniita au weye unitumie nimero yako kama uko na nimero ya WhatsApp tuongee dada. Ya, juu vitu ya Messenger ni hatari sana. Ya, wewe unitumie nimero yako Rebecca. Mama wawili unitumie mama Mapasa. Ya, unitumie kabisa niongee na wewe siku mingi kabisa. Ya, utanitumia namba yako. Ya. Ndio maana nilikuwa nasema kama mtaweza kugabula neno Misimire, Msimire Mahindu, karibu dada, karibu Francine, karibu dada, karibu Esther, karibu. Ninawasalimu nyinyi yote kwa jina la Yesu Kristo. Ya, tusikue batu wa kusikia tu. Tusikue batu wa kusikia tu. Tusiwe batu wa kusikia neno la Mungu tu, bali tuwe wa kutenda. Tusisikie mazoea. Mazoea ni mabaya. Mazoea yatatupeleka fasi mubaya. Na ndio maana nilikuwa nasema mugabule neno, muite batu, tuanze ibada yetu, tujue nini yenye mama analeta siku ya leo. Nawaza sitakuwa mrefu siku ya leo. Ya. Okay, Rebecca, Mungu akubariki sana. Ya, akubariki. Tutaongea saa yenye tutamaliza. Amen dada Esther Polo, Mungu akubariki sana mama. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Ya, asante, asante. Ya, njo maana nitaka kusema nilikia na neno moya enye kila mtu akwe na ile neno. Dada, hata unakula, hata unavala, hata unajenga manyumba, kuko fasi kwenye kuna kuchunga. Kuko fasi yenye na kuchunga dada. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, kuko fasi enye inakuchunga. Kuko fasi inakuchunga dada. Il faut tutumikie ile fasi. Il faut tutumikie ile fasi. Panda yulu, kuwa na mali mingi, kuwa na vitu vya ajabu, kuwa waye, kuwa aye, kuwa wewe ndio unajua kusema, wewe ndio unajua kusoma neno la Mungu, wewe ndio unajua mambo yote, unajua vitu vyote, ulisoma ukamaliza masomo na masomo. Lakini nataka kukuambia kuko fasi yenye inakuchunga. Kuko fasi na kuchunga mtoto wa Mungu. Kuko fasi na kuchunga mtoto wetu. Navala mwili. Hasema ile mwili uko nayo mama yangu, rafiki yangu. Kuna fasi, kuna fasi. Hata kama tunahubiri sana, hata kama tunahubiri usiku mpaka magharibi, hata kama tunafanya nini, kitu kimoya kituko tunatafuta ni kitu kimoya. Kama unaona makanisa inayala dunia mzima, kama unaona na Bachina wanaanza hubiri neno la Mungu, unaona kila mahali wanaanza hubiri neno la Mungu, kwa Hindi wanaanza hubiri neno la Mungu, kila kwenye injili ilikuwa yafika, injili ilishafika. Injili ilishafika banduku, siku zinaisha, Yesu anakuya. Yesu anakuya watoto ya Mungu. Yesu anakuya watoto ya Mungu. Yesu anakuya watoto ya Mungu, tuwe tayari. Injili ilishaenea fasi yote. Kuko fasi ingine biko banabeba injili, bale banabeba injili banabaua. Biko banahubiri banakufa juu ya injili banduku. Hii injili tuko tunasema hapa. Hii injili sie tungali tunaihubiri na tungali na amani, tunakamata Biblia. Kuko fasi ingine bakamata hii Biblia. Ukienda banakukata kichwa, ukienda banakuua banduku. Banduku, banduku muprofite. Kuko batu banakuwa banakamata Biblia, anakamata karatasi ya Biblia, anaichana. Anaichana juu basimuone, anaifanya hivi, anaifichika humu. Anaifichika munguo hivi. Anaenda muwese, anaenda muwese, anakamata kale kafe ka Bible, anasoma, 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 iko anasikiliza basimwangalie, anasoma, akimaliza anakafichika mbali. Njo gisi banasomaka Bible. Sasa mimi na wewe tuko na uhuru, tunakamata neno la Mungu, tungali tunasikia. Napita hapa siku ya kwanza, siku ya pili, kila wakati. Jana nilikuwa hapa, leo nilikuwa hapa, sina hata boga hapa kwenye niko aseme polisi atakuya, hakuna. Niko free na wewe uko free kusikiliza. Profite hii muda, usipoteze muda wako. Muda umeisha, batoto ya Mungu. Muniulize mabanduku, muniulize mie image yenye niliona mu macho yangu. Ndio maana niko namuomba Mungu abasaidie, abatie na mweye, abapatie, abapatie, abaonekanie, abaoneshe nini itahappen, nini itakuwa wakati wa unyakuo, nini itakuwa. Mungu akuoneshe ile image enye niliona batoto yetu, image yenye Mungu alinionyesha ya unyakuo. Siwezi kuacha Yesu. Siwezi, ndio maana ninasema kwa gharama yoyote ile. Nitamtumikia Mungu kwa gharama yoyote ile. Maanake sijui nitasema hii mbingu hii nitaitafuta kwa gharama yoyote ile. Hata nipoteze kila kitu.
Hata nipoteze kila kitu, nisipoteze mbingu, nisipoteze wokovu yangu, nisipoteze ile neema, nisipoteze ile damu ilimwangika Golgota, nisiipoteze. Afadhali nipoteze kila kitu. Batoto yetu, nitaka kuambia kama mko munaona ba makanisa za kila modèle, munaona batumishi ba kila modèle, munaona baprofete ba kila modèle, munaona bahubiri ba kila modèle, bahubiri watoto, wahubiri wa mama, wazee wa kila kabila, bajene, musiwaze kuko bitu bingine. Hata kama tunapekua hii Bible, hata kama tunaipekua asubuhi, midi, magharibi, tunaipekua, tunaipekua, tunasema, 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 ni kitu kimoya tuko tunatafuta. Tuko tunatafuta ni kitu kimoya, hatutafute vitu viwili. Hata unasikia mtu alishavala mapete, hata ushasikia mtu kuna kanisa 10, hata unasikia mtu anasema kwa lugha, anasema malugha za malaika zote, hata kama unasikia mtu anatabiri, anatabiri mpaka benye auyue, kitu kimoya njo tuko tunatafuta sie bote. Hatutafute mambo mawili. Ni kitu gani tuko tunatafuta? Kitu kia ajabu, kitu kia ajabu kinatuma wanaume na wanaume, kinatuma bamama na bamama, kinatuma bamilionere na bamilionere, babilionere na babilionere, biko banatafuta. Ni kitu gani kenye batu biko banatafuta? Makanisa inafunguliwa usiku na mchana, muko munatafuta nini? Batu banaenda kumulima miaka, banafanya siku 40 bila kula. Batu banaomba usiku na mchana. Batu biko banatafuta nini? Batu banatafuta nini? Batu banatafuta nini banduku? Niko natafuta nini mie mama Liliane? Niko natafuta nini mie mama Liniona? Weye uko pale, uko natafuta nini? Juu ya nini unaikala pale uko unanisikiliza? Juu ya nini unaikala pale uko unanisikiliza mama yangu, rafiki yangu? Juu ya nini uko pale? Juu ya nini uko unaniangalia? Juu ya nini unatega tu masikio usikie venye mimi nataka kusema? Ni juu ya nini? Jiulize, juu ya nini niko hapa? Juu ya nini mimi naikala hapa sai? Juu ya nini mimi mama Liniona niko hapa sai? Juu ya nini na mimi niingie mkitanda nilale? Na mimi niwashe gari nitoke niende. Niende kwenye batu wengine biko bana enjoy sai. Nini inanifanya nikuwe hapa sai? Nini nakufanya ukue pale sai mtoto wetu? Nini nakufanya mtoto wetu ukue pale, mama yangu, rafiki yangu, dada yangu? Nini nakufanya uikale pale usikilize tu dada? Ni nini? Nini batu iko wanatafuta? Tunatafuta nini? Tunatafuta nini banduku? Dunia mzima panda shuka. Unakia kusikia Afrika ni busubuhi. Busubuhi batu wanaanza Mungu, Mungu, Yesu, Yesu. Huku ngambo ya magharibi, mainchi za magharibi, unasikia nabo bukikucha tu Yesu, Yesu, Yesu. Batu paka biko banatafuta nini? Biko banatafuta nini mu Bible? Batu banatafuta nini? Batu paka banapana mabulozi. Batu banauana. Batu banasikiliana bwivu. Batu banafanya vya kufanya. Batu biko banatafuta nini? Mpaka wanabii, mpaka banabii banaenda kuzimu, banaenda kutafuta madawa kule kwa shetani. Juu bakuye kutabiri maneno ya uongo. Banafungula makanisa za munene, banakia na mamaji, banakia na mapete, banakia na mabitambala, banaingia mu makanisa. Biko banatafuta nini? Charlotte, Mungu akubariki. Karibu dada. Batu wanatafuta nini? Niko najiuliza usiku na mchana, watoto ya Mungu. Ukikuwa na hii question itakusaidia sana. Na kwaka niko munyumba, niko najiuliza, niko natafuta nini? Hivi mimi naanza soma Biblia, nikikamata tu Biblia naanza kujiuliza, niko natafuta nini mwa hii Bible? Niko natafuta nini humu? Niko natafuta nini? Niko natafuta nini watoto yetu? Nikikamata bike mimi nasema nianze andika. Naangalia verse mimi naandika. Najiuliza kisha mimi naikala nasema banduku niko natafuta nini? Nikipiga magoti munyumba usiku mimi namaliza kuomba mchana, mimi najiuliza niko natafuta nini kwa hii magoti? Jana tulimaliza watoto yetu busiku, ili sasa tulimaliza kuhubiri jana. Nilimaliza nilikamaliza tukaikala, nikaita mtu mmoja tukaikala tukaongea. Sasa tulimaliza vile nikaikala juu siwezi lala na siamaliza. Siamaliza kufanya nini? Siamaliza kuomba watoto yetu. Jana nilianza maombi, nilianza maombi saa ngapi? Jana nilianza maombi nyuma. Nilianza maombi asubuhi saa 9 ya usiku. Ndio sasa nilianza. Nilianza saa 9, ile saa 9 ya usiku nilianza, namaliza busubuhi 5 heures du matin. 5 heures du matin watoto wetu. Nikimaliza ile maombi 5 heures du matin asubuhi saa 11, naanza saa 9 namaliza saa 11, njo mimi naingia mkitanda mimi nalala.
Unasikia batoto yangu asema, mama, weye busiku yako njo mchana, sie tunalamuka, wewe njo unaingia mkulala. Mie saa 3 saa 4 ya busubuhi hautanipata, nakuwaka mimi nalala tu. Juu ya nini? Sikulala usiku yote. Sasa finalement niko natafuta nini? Niko natafuta nini juu nikeshi mpaka usubuhi kila siku? Niko natafuta nini? Niko natafuta nini batoto yetu? Munambie niko natafuta nini banduku? Juu nilale macho. Juu na mimi nisilale saa wengine banalala, mimi nakuwa sa mulozi. Mie njo niko munyumba, niko munyumba, naomba nitoke nje nifanye nini? Niko natafuta nini? Dada yangu unaikala pale, huko natafuta nini? Jiulize ile question, huko natafuta nini juu unaikala pale? Ukimaliza hapa kusikia mahubiri ya mama Liniona, ukiona mwingine mhubiri unaenda, unaikala dakika yako 5, dakika 30. Nikifanya saa 2 hapa na wewe uko pale. Na Mungu awabariki sana. Nikifanya saa moja niko nasema hapa na wewe unakuwa uko pale. Huko unatafuta nini? Saa yako mzima yote unaimaliza, huko unatafuta nini? Saa 2 mama Liniona iko naongea. Niko naikala pa 2 heures du temps niko naongea. Huko unatafuta nini juu ikale pale? Jiulize les questions. Jiulize les questions. Huko unaenda kukanisa, huko unaenda tafuta nini? Unaenda fanya nini kukanisa? Dimanche batu balishaenda kumakanisa, bakanisa batu wanaimba dunia mzima, malugha na makabila, batu biko wanatafuta nini? Haleluya. Haleluya, haleluya. Asante Bwana. Asante mfalme wa amani. Batu wanatafuta nini? Ningali nauliza bandugu. Jiulize, jiulize mtoto wetu. Huku unatafuta nini? Oh, mama Liliane alishafika pa kwa Amerika na katala dunia na vitu vyote. Nilikuwa mama wa hatari sana. Benye wananijua wananijua. Sikukuwa mama wa kushuka, nilikuwa mama wa kupanda, nilikuwa mama wa majivuno, nilikuwa mama wa hasira, nilikuwa mama wa kiburi cha uzima. Nilikuwa najiona mie tu njo mama, bengine bote nabaona biko chini sana. Nilikuwa mama wa hatari sana. Juu ya nini nakubali kushuka? Najiuliza juu ya nini? Juu ya nini nakubali kuacha vyote? Juu ya nini nakubali kuacha butamu ya dunia? Ninakacha kupendeza na mie nipendeze. Juu ya nini na mimi nakubali? Juu ya nini na mimi nakubali kuacha hasira? Ukisema na mimi nasema, ukisema ninasema, hautanishinda kusema. Hautanishinda kusema. Wakati nilikuwa mpagani, hautanishinda kusema. Tutaanza asubuhi mpaka magharibi. Utaenda utachoka, mimi nitaongea. Nitaongea, nitasema na utakimbia. Juu ya nini nakubali kuacha yote? Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu. Juu ya nini? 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 Nilitoka kwa Afrika. Nilitoka kwa Afrika, mimi nakuya na mimi hapa. Nakuya hapa nasema, nilikuwa mwama wa hatari wakati nilikuwa mpagani, nilikuwa hapa Afrique du Sud. Nilikuwa Afrique du Sud, nilikuwa najiona sana. Nilikuwa naona saa vile manake mie njoo. Wakati nilisikia tunakuya Bulaya, siku tunapewa date ya kukuya Amerika, siku tunapewa date ya kwenda ku hotele. Mule mu hotele, sikukuwa nawaza vitu vingine wakati tulikuwa ku hotele. Sikukuwa nawaza vitu vingine, nilikuwa nawaza gisi ninakia kupendeza. Hey, nilikuwa nawaza gisi na mimi nakia kutembelea gari ya mzuri. Nilikuwa nawaza gisi nitatia na mikabelo. Tulikuwa tunatafuta makabelo tuzione wapi. Maisha ilikuwa chini sana. Sitawadanganya watoto wetu. Maisha ilikuwa chini sana. Hautapata kabelo na wewe ya mzuri. Saa ingine banakusuka nywele mèches, siku unaibomola, unaifula tena, unaipakala mafuta, unaiweka. Banaenda tena banakusuka. Munasikia ile maisha? Niko kwa hoteli nilikuwa nawaza tu gisi na mimi nitavala sipere. Kama nilikuwa na sipere moya, hazikuwa zinafika tano. Kama nilikuwa na mbili, maana zilikuwa mbili tu, zilikuwa tatu. Niko nawaza gisi na mimi nitavala baze. Na mimi nilikuwa napakala produit, nikasema hapa naenda kuwa mzungu. Mimi nilikuwa nasema hivi, naenda kunya njo binini. Mimi sitaki tena maproduit ya kupakala pakala. Bakasema kule Bulaya njo kila kitu kinatosha. Nikasema niko naenda kunya njo binini. Mimi nitakunya binini nikuwe mweupe kabisa, sitaki vitu ya kupakala pala mama mafuta za kunukanuka. Unajua mama produit ukiipakala kumwili, ukishinda bila kunawa wala dakika tu 30 unaanza nuka. Juu ya nini? Ile mamafuta. Nikasema no, mimi ya kupakala tena, niko naenda Ulaya. Manake nilikuwa muhotele, niko naanza ona vitu vyote venye mimi nakiafanya hapa. Juu sikukuwa wa kawaida. Juu venye nilikuwa nafanya pale na umasikini yangu. Sasa nikikuya hapa kwenye kuko dolari.
Haleluya, haleluya. Nilikuwa nawaza tu, nilikuwa nawaza tu gisi nitaenda kula, takula mzuri, tanenepa. Mama kilo, mama de Valere alishavimba na nenepa, navala bien, natia tilo yangu ndegeruka, navala kiato kyangu kya talo, navala baze, naingia mugari yangu. Nilikuwa nawaza watoto yetu. Hey, hey, Yesu. Tulipanda kwa avio. Mie nilikuwa siyapandaka mwa avio, sitabadanganya. Lakini nikasema mi saa nilikuwa mpagani, nilikuwa nasemaka sitapandaka avio juu nilikuwa naona kisi avio iko yulu, mi naogopa, mi nasema batu wenge mwa avio banguke chini, maisha yangu itakufa, mi sitaingiaka mwa avio banduku, sitaingiaka, batoto yangu wananicheka. Sasa siku yenye inafika kesho batakia tukamata busubuhi batubebe kwa aeroporo, roho yangu na ile maraha nilikuwa nayo mule ya kuwaza ikaisha. Nikakuwa na stress ya kupanda mwavio watoto wetu. Nilikakuwa na stress, nikasema mie wao nilikuwa najitapa ndafanya hivi kwetu tunaenda kama tutakufa mwele avio, kama avio itaanguka. Maana mimi nilikuwa naona saa vile mimi ndio niko na buzito ya kuingia mwele avio itaanguka chini. Ni ile usubuhi asi batakia tukamata usubuhi atuwe kwa aeroporo. Mie nikakuwa na stress ya kupanda mwavio watoto wetu. Wakati nilikuwa na ile stress nikasema Mungu wangu we, kama tu ni give up nijirudirie yangu banduku. Someni jiwa kilango kwa Afrika pale kwenda kule ne sama sitafika, sama tutafika. Tunasikia kama avio zinafanya maksida. Tunasikia kama avio zinafanya maksida, sama hii yetu banduku haitafika. Me bengine wana najifariji tena, bengine wanaenda wanafika. Eske na sisi tutafika kweli? Na kuwa na maulizo mengi ndani ya moyo wangu. Na kuwa na maulizo mengi ndani mwangu. Mimi na ka stress kalisha nikamata. Benye nilikuwa na waza mule mhotele, bikakosa vinatoka. Nikakosa na ka stress kale kakupanda avio. Lakini juu ya kupenda dunia, juu ya kupenda vitu vya mudunia, juu ya kupenda mambo ya dunia, juu ya kupenda kupendeza, juu ya kupenda na mie nikuwe mama wa kuonekana, juu na mie nikuwe na venye nilikuwa nasema, nikasema no. Hata kama mimi naogopa, bwana, Mungu nisaidie tu, mimi naenda tu. Naenda tu mwavyo, lakini naenda tu, lakini nisirate vile vitu viko kule Amerika, nisirate vile vitu kwa Ulaya, na mie nisirate, nisirate, nisikose. Na mie niko na wenzangu wanangenga, wenzangu wanapendeza. Hii mafoto ya kutoka Amerika, hii mafoto za kutoka Ulaya, watu wakiona wanashituka. Unasema Mungu wangu, siku gani na mimi nitafika kule? Na mimi niko mimi ndo ndakuwa watari kuzidia babwale bote. Uko na mawazo ya mingi sana. Banduku, nilikiaka ingia mwavio, niko na roho mbili ya kukatala nilibakie mimi nisiende wala nijibakile juu ya kuogopa tu, lakini juu ya kupenda dunia nikasema acha tu niingie, nijitoshe amo niingie tu, benye bitakuwa kama tutabomoka tubomoke kule, lakini najua tutafika tu. E bwana, e bwana, e bwana, e bwana, nikaingia mwavyo tukakuya, nikamshukuru Mungu, tukadema kwa aeroporo tukafika. Sasa tulifika hapa banduku, tuliikala, bakatuonesha nyumba tuliingia amo, tukaikala na watoto. Nikapiga magoti nikamshukuru Mungu, nikamwambia Mungu ubakie Mungu. Mungu ubakie Mungu, ninakanyanga mwa bulongo leo. Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikamshukuru, nikamshukuru, tukaishia pale tukalala. Asubuhi tukalamuka, tukaanza kuangalia sasa nje hali ya njoo Amerika hii. Njoo Amerika hii. Siku sie tulifika Amerika, ngoja nibachekeshe watoto wetu. Siku sie tulifika kwa aeroporo ya hapa Georgia. Aeroporo ya hapa Georgia ni hatari. Haiko aeroporo ya Muza. Ukifika kwa aeroporo, haiko Muza, ni aeroporo kabisa. Kwanza kwa kusema tujiretrouver mule mwa aeroporo tulipoteaka sawa kalanga. Mwepeke mnajua banyuka amu. Tulipoteaka mwa ile aeroporo. Banduku, senye tulitoka mwa aeroporo kwa nje. Tunaanza sasa na sie macho. Unaungali nyuka mwingine unasikia wewe peke, mnaambia mtu wa Afrika anasikiaka Bulaya aye, anaimagine ka aye. Sa uko kule kwa Afrika, Bulaya unaimagine ka aye mwa akili yako. Sasa wakati yenye tulifika kwa aeroporo mule tuko mule mwa aeroporo, tuliona kabisa kizungu kabisa banduku. Wakini sasa tulitoka nje. Papa bwana yangu akanambia mama tutoke kwanza nje. Hivi banasema avio. Ilikuwa avio, tulikuwa tunachunga ingine avio. Tulikuwa tunachunga sasa gari itakuya kutukamata itulete sasa kunyumba. Hapo tushafika kwa aeroporo. Banduku, sasa tuko tunachunga gari, papa kanambia tutoke kwanza nje ya aeroporo tuzunguruke kidogo tuangalie tusiende mbali tusike pote. Ile kutoka nje. Ile kutoka nje tu kuona nje. Nikasema Mungu wangu, njoo Amerika hii, tunasikia Amerika, Amerika hii.
Njo Amerika inafanana hivi. Njo Amerika. Maana yake nikasema, Baba Flora, mbona hapa kunafanana sawa vile Afrique du Sud? Maana yake Afrique du Sud na Amerika hakuna tofauti. Afrique du Sud, mwenye alishakafika Afrique du Sud, mwenye ashakafika Afrique du Sud, ukikuwa pale Afrique du Sud pale Durban, ukifika pale na unafika ama, nikaona hakuna tofauti. Nikasema, kumbe Amerika nako kuko mayani inaota chini. Tulikuwa tuna imagine, tunawaza huko njo maana njo mbingu, batu wanatembeleaka muhewa, mayani haikuwake. Maana tulikuwa unawaza vitu wenyewe bila kukupita akili. Tulikia kukutana na kumbe vitu vyote ni sawa. Nikasema mtu mwenye anatoka Afrique du Sud anakuya pa Amerika, hakuna kile kinaweza mshitula. Basi watoto yetu, nikafika hapa, mabanduku, unajua watu walifika, franga. Franga zenye tulikuwa tuyapata mu maisha, tuliziona mu nyumba. Mujuma mbili, franga tuliona mu nyumba, tukasema, kweli kabisa njo Bulaya hii, franga za hivi. Franga za hivi, hapa na hapa wanatuita, mkikamata franga hivi. Hapa na hapa wanatuita, mkikamata hivi. Hapa na hapa mkikamata hivi. Maana tunachanganyikiwa, makadi za machakula, za mafranga, za mavitu gani? Manduku tulikula, banduku, mu mwezi mbili watoto yetu, nilinenepa, nilikuwa wapata hapa. Mu miezi mbili juu ya kunywa maziwa na kukula gisi unataka. Unamo ile miezi mbili hatuyaanza kazi, ni kukula unalala. Ni kukula unalala, unaangalia TV, hauna mawazo tena, hauna stress, hauwazi tena watoto watakula nini, hauwazi tena utalipa nyumba aye, hauwazi tena utavala nini. Manake tunakuwa, nikanenepa, nikakuwa wapata hapa. Batoto bote bakanenepa, tukanenepa sie bote. Juu hatuna stress. Mama, naanza uliza wenzangu, wapi kwenye nitauzia manguo? Ile ile saa benye balikutaniwaka mu Amerika, basha sikia banyuka mo balikuya, banakuletea viato, banakuletea manguo, banakuletea hivi, muuze hivi, na sie tunauza sabi welewele. Sa munauza na benye bikwenee, sa munauza na benye bikwenee, juu macho iko bulangeti, hauone kitu. Tukauza uza ovyo. Bakisikia tu banyuka mo balikuwa, ba commerçant bachuruza vitu. Kulikia banyuka mo pale, bana baletea mabitu. Mabitu munauza, munauza, munauza. Nyumba ikayala vitu. Mama, unakuwa unavala saki welewele. Unavala gisi unataka, unakula gisi unataka, unatembelea gari yenye unataka. Maanake tukaona, tukasema kweli njo Bulaya. Nikasema hapa mi nafika. Lakini batoto yetu, mi naishia pale, nisiseme historia yangu, sikuleta hapa histori. Batoto yetu nataka kubambia. Blessing, I'll beat you. Batoto yetu, kitu nitaka kubambia ni kitu kimoya. Lakini Mungu, Ange Rehema, Mungu akubariki sana. Karibu, karibu dada. Banduku, banduku yangu, banduku yangu. Sijue nguo yenye sikuvalaka. Sijue nini yenye sikufanyaka, nikakuwa sa crazy. Na dolare. Kuvala manguo ingine, unasahabu manguo ingine kama uliuzaka. Uko unatia, unauza manguo muvalize, unasahabu na kama uliuzaka hivi, unasahabu kama hii nguo unakuwaka nayo, juu tunakuwa ba crazy. Finalement iko nini? Finalement iko nini? Lakini siku moja nililala usiku, nikasikia sauti inaniambia, "Inatosha. Inatosha. Sikukuita mwai mambo yenye uko nayo." Yo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Bwana, asante Yesu. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, haleluya. Nikapata sauti mara tatu. Aseme, "Bongo yako, stop." Nikazarau, nikaméfier. Nikasema, "Nani mie? Bongo yako." Nikaanza tena enchaînement, nikaingia nguo, nikaanza serebuka, nikaendelea. Nikasikia tena ile sauti, nikasema, "No, mie no. Bongo." Na ima biashara yangu yote, nikaanza fanya commerce, kurangura vitu China, mi naanza uzisha manguo, mavitu gani, mabilato, nikakuwa mama commerçant. Nikakuwa mama commerçante, banduku. Mie niache maisha ya butamu hivi, maisha ya kujipodoa, maisha ya kula mzuri, maisha ya kufanya venye mi nataka. Bongo. Banduku, Yesu akanambia, "Bongo yako utaacha. Ngoja nikuoneshe kama mie niko nani." Banduku, nikakuwa naanza uzisha, na rangura biashara vitauzikana. Narangura biashara vitauzikana. Naanza sikia kilo ya kuviuzisha. Naanza kusikia kilo ya kuuzisha venye mi narangura. Vitu vikaniharibikia, franga zikaniharibikia. Niachie tu pale nisiende vya mrefu, haiko ushuhuda niko natoa. Ushuhuda yangu nitaitoa siku ingine. Banduku yangu. Na gisi leo Mama Liliane anakuwa hivi. Nilitaka kubambia. Ni neno tu nitaka kubambia, niko natafuta, nilikuwa natafuta nini?
Mie umi nafika hapa leo, benye nilikuwa nakia na waza, benye nilikuwa nawaza na mimi nitafanya leo, bananiambia stop, na njo stop. Leo mimi nakuwa hapa, mimi naonekana leo hapa. Nawaza mnanione gisi niko. Benye nilikuwa nawaza mwakili yangu biote, hakuna hata kitu kimoya. Kumbe mipango ya mwanadamu haiko mipango ya Mungu. Benye uko nawaza saa hii haiko ndio benye Mungu iko na kuwazia. Kweli kabisa, ni kweli. Leo hii mpaka bwana yangu, watoto yangu wananiuliza, mama, what happened? Nini mama, ni vitu gani vinaendelea kwako? Kweli Mungu akitaka kukukamata, hata uingie chini ya ulongo, hata ukue aje, hata ukue aje, Mungu atakukamata. Leo vitu vyote vilishakuwa ubatili kwangu. Leo dunia ishakuwa ubatili kwangu. Benye nilikuwa nawaza haiko njo benye biko. Leo mimi nakuwa naangalia watu hivi, nakuwa naangalia kupakala produit hivi, naacha kupakala produit, naacha kupakala tilo, naacha vyote, naacha vyote, naacha vyote. Aseme mama Liliane alikata manguo. Musikie bukrezi mpaka nilifika nikakata na manguo. Haiko kawaida. Mungu awabariki sana. Njoo neno nilikuwa nasema leo, nini tuko tunatafuta? Nini tuko tunatafuta? Kama huko unaenda kukanisa, huko unatafuta nini? Batumishi ya Mungu mnafungula makanisa, mko mnatafuta nini? Batu mnapigana juu ya sadaka, mnapigana juu ya vitu vya dunia, mnatafuta nini? Mnatafuta nini? Tuko tunatafuta nini? Niko nafanya nini hapa mie mama Liliane? Niko nafanya nini hapa? Wewe mwenyewe unaniangalia huko unafanya nini? Maina, jambo Maina, Mungu akubariki sana Maina. Ubarikiwe sana, karibu. Tuko tunatafuta nini? Jiulize siku ya leo kunatafuta nini? Leo nataka kukwambia nini enye tatutuma. Tunatafuta mbingu, tunasoma Biblia busiku na mchana, tunafunga, tunafungula makanisa, make makanisa za make batu biko kiroho ya yulu sana. Lakini nataka kubambia kitu kimoya njo tuko tunatafuta, na kile kitu ni nini? Wewe mwenye auko nakamata Biblia usome, kuko kenye uko natafuta. Mie mwenye niko nakamata hii Biblia niko natafuta ni kitu kimoya. Sie bote tuko tunatafuta ni kitu kimoya. Sie bote tuko tunatafuta ni kitu kimoya. Sie bote tunatafuta ni kitu kimoya. Haleluya. Sie bote tunatafuta ni kitu kimoya. Tutaenda kuona nini? Nisibebe muda wangu mrefu. Basi tutaanza watoto wetu. Tunatafuta ni kitu gani? Hakuna kitu kingine tunatafuta, ni mbingu. Mbingu tu ndio tuko tunatafuta. Hatutafute kitu kingine watoto wetu, tunatafuta ni mbingu, mbingu tu. Ukuwe pastere, ukuwe mwimbaji, ukuwe nani, ukuwe mpagani, ukuwe mulozi, ukuwe nani, tunatafuta mbingu sie bote. Hatutafute vitu vingine. Hatutafute vitu vingine, tunatafuta ni mulango moya. Sie bote tuingie mwa ile mulango. Leo tutaenda kujua nini enye natukataza leo tusione, nini tatukataza tusione mbingu na tuko tunamtumikia. Nini tatuma mimi mama Liliane na bakia na niko namtumikia. Nilimwambia Mungu alinionyesha unyakuo. Unyakuo yenye Mungu alinionyeshaka mie haitatokaka mwakili yangu, haitatokaka make haitatokaka mie kwa saa yenye niko kokote kwenye niko, nikwe mukazi, nikwe mu nyumba, nikwe wapi. Wakati yenye mimi naanza kuwaza, wakati mimi nakumbuka, nianze kumbuka venye niliona mwa ile unyakuo, siwezi cheza na Mungu wangu tena. Siwezi cheza na Mungu wangu tena. Siwezi cheza na Mungu wangu. Nitamutafuta Mungu kwa gharama yoyote ile. Kwa gharama yoyote ile. Nakubali kupoteza kila kitu. Nakubali kuachilia kila kitu, niingie mwa ile mulango. Hakuna kitu kingine mama Liliane niko nalalamikia hapa, basi badanganye, niko natafuta tu ile mulango ndio niko natafuta. Kama huko natafuta vingine, lakini mie niko natafuta ni ile mulango tu, nipenye mwa ile mulango. Nipenye mwa ile mulango. Lakini nataka kubambia habari ya mpya. Mie hata kama nilalamike hapa, haiko. Hata kama nisome Biblia asubuhi mpaka magharibi, haiko. Haiko kuwa, haiko make tuseme sijui ni fasire modele gani. Haiko signature ya kusema mimi naingia mbingu. Basi badanganye. Hata kama mimi naomba nisilalake tena, nisikulake tena, niache vyote. Haiko signature asema naenda kumuona Mungu, basi badanganye. Hata kama ninajazwa na Roho Mtakatifu, hata kama niko namusikia Roho Mtakatifu saa yote, hainambie kama mimi nitaingia mbingu. Haleluya. Njoo maana tukeshe watoto ya Mungu. Hakuna mwenye alishapata mbingu. Hakuna mwenye alishapata mbingu, tungali kudunia. Sie bote tungali kudunia. Sie bote tungali kudunia.
Bapastere, baimbaji, bamama, bajakazi, banani, hata tunasema kwa lugha, hata sie ndio tunajua Bible, tungali kudunia, tungali kudunia sie bote, hayakuwa signature ase tunaingia mbingu. Watoto yetu tukeshe sie bote, tuendelee kufanya mema. Anasema tuendelee kukesha. Juu ya nini anasema tuendelee kukesha? Juu ile neno aliandika pale, kesheni. Juu ya nini alisema tukeshe? Juu ya nini anasema tukeshe? Kwa maana hatuyafika, tungali munjia, tungali mudunia, ndio maana alisema tukeshe. Juu ya nini akusema mama liniona weye ulishakuwa siku mingi unajua neno la Mungu, ulishahubiri sana, ulishafunga sana, ulishasoma Biblia sana, we utaingia mbinguni tu, usijali mama Liliane, we utaingia tu mbingu. Ulishasoma Biblia sana, ulishalalamika sana, ulishajitoa sana, ulishakulisha wajane sana, ulishasame, ulishaacha vitu vyote, hautiake makeup mama Liliane, hauvolake pantalo mama Liliane, we mbingu ni yako. Jamais, haiko vile. Haiko vile, haiko vile. Ndio maana alisema tukeshe, hata nitasoma, hata nitalala njala, hata nitaacha vyote, si ya kuwa na sinyatire ya kuingia mbingu. Haleluya, niko na kesha usiku na mchana, kama gisi maandiko yake inasema, kesheni, kesheni, maana hamjue siku wala saa. Dada, kesha. Hapana kujisifia wokovu uko nayo, ungali hapa kudunia. Mtumishi wa Mungu pastere, atribishope aseme mie njo fulani, aseme usijivune na ile jina uko nayo, ungali hapa chini ya jua. Neno la Mungu linasema kesha. Keshea nafsi yako, keshea nafsi yako. Bwana anasema tukeshe, anasema tukeshe, maana tungali kudunia, hatuyapata sinyatire, hatuyapata sinyatire, aseme tunaingia. Haiko vile, ingelikuwa vile ingelikuwa ni mzuri, lakini Mungu anasema kesheni. Kesheni, hatuna sababu ya kujivuna, hatuna sababu ya kujivunia wokovu, hatuna sababu ya kujivuna, hatuna sababu ya kujivuna. Tutajivunia nini? Tutajivunia nini? Wewe utajivunia nini? Aseme mie njoo, bali abajue kitu, bali abajue Biblia, bali habana kanisa, ule hana watu wengi mukanisa, mie njoo niko na mainstruma mzuri mukanisa. Utajivunia nini? Utajivunia nini? Biblia inasema kesheni. Ha! Kesheni. Nampenda Yesu, ninampenda Mungu, ninampenda Mungu kwa maana hana upendeleo. Ninampenda Mungu juu hana upendeleo sawa wanadamu. Nampenda huyu juu ya hivi, nampenda juu ya anaombaka sana, ninampenda huyu juu anatowaka sana, ninampenda huyu juu ya anaombaka sana, nampenda huyu juu anahubiri sana, anakulisha wajane sana, ninampenda huyu mama juu anafanyaka hivi, ninampenda huyu mama juu analalamika sana. No, Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi. Mungu hana ubaguzi, anatupenda sie bote sawa sawa. Anatupenda sie bote sawa sawa. Tungali hapa kudunia, Mungu hana ubaguzi, anapenda kila mtu. Tena hana kusema huyu ndio anampenda sana, huyu ndio anampenda polepole. Hana vile kwa Mungu vile habiko. Mungu hana bile. Haiko sawa vile si wanadamu, watu wa maintérêts. Mwenye anakupa njo ndugu yako, mwenye anakupa njo rafiki yako, mwenye iko tajiri njo unajisegemea kwake, mwenye iko hivi njo unamsegemea kwako. No, Mungu haiko wa maintérêts. Mungu anatupenda gisi tuko. Tukue navyo, tusikue navyo, tuombe tusiombe, Mungu anatupenda. Uombe usiombe, Mungu anakupenda. Uhubiri usihubiri, Mungu anakupenda. Mungu hana upendeleo, anatupenda sie wote sawa sawa. Ndio maana hatuna vya kujisifia, hatuna vya kujivuna. Utajivunia nini? Utajivunia nini? Mtu wa kujivuna ni nani? Mtu wa kujivuna ni nani? Mtu wa kujivuna ni mwenye alimaliza mwendo salama. Njo mtu mwenye anapasha kujivuna, anasema yes, nimenyakua kikombe. Mtu wa kujivuna ni mwenye amemaliza mwendo salama. Lakini hapa kudunia tungali msafari, tungali mumwendo, tutajivunia nini? Dada, unajivunia.